Nilikuja upande ule kule nikiwa nimeambatana na waziri wa TAMISEMI kuja kuangalia uharibifu wa miundombinu uliotokana na mafuriko. Kwa hiyo tulikwenda daraja lile tukajua kwamba tuna hili la huku la pili, na pale pale kwa fedha za dharura ambazo Mama Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya kurejesha miundombinu kwa wananchi wake, tukapata milioni 250 kwa ajili ya kukarabati haya madaraja mawili. Kwa hiyo sasa sisi leo tumekuja kuangalia maendeleo ya kazi za zile milioni 250 zilizotoka kwa ajili ya kurekebisha hizi nani. Na awali ya yote pia nitumie fursa hii, mbali ya kumshukuru mama, nimshukuru na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Ili nchi ni kubwa, lakini naye akasema atakuja Morogoro kuja kuangalia uharibifu, na katika maeneo kusema kweli ambayo tumepigwa Morogoro, tulipigwa sana na mafuriko. Hakuna wilaya ya Morogoro iliyokosa mafuriko, labda Gairo tu kwa sababu wako milimani, lakini wilaya zingine zote 6 za Morogoro na halmashauri 8 zilipigwa na mafuriko sana. Kwa hiyo tulipata uharibifu mkubwa, na niseme pamoja na kwamba diwani amepiga hapa kwamba baada ya barabara daraja hili anataka daraja kubwa, nimwambie tu kwamba mahitaji ya Morogoro ya madaraja haya, ili daraja likijengwa jipya linakuwa kama na shilingi milioni 200. Morogoro madaraja haya yanahitajika 64. Tumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wananchi wa kata hii, hasa maeneo haya. Hii ni wazalishaji wakubwa sana sana sana, na mapato mengi ya Ulanga yanatokana na uzalishaji wenu. Kwa hiyo naomba niwapongeze. Mimi ahadi yangu kwenu ni kwamba Mama Samia ametuelekeza tuangalie uwezo wa kufikika kwenu ili kupunguza gharama za usafirishaji. Hili daraja lilikuwa daraja ambalo limejengwa kwa vigezo vyote na lilikuwa daraja ambalo limejengwa kwa usahihi, lakini tumekuja hapa tumeangalia huu mto ulivyokaa hapa. Kilichoua hii daraja sio ubovu wa daraja, ni upana wa mto. Mto wenu unapanuka sana, na mto unapanuka kwa sababu ya jambo moja: shughuli za kilimo pembezoni mwa mto. Sasa unajua kuna vitu vingine ndugu zanguni, tukisema hata sasa hawataki tulime mtoni, hawataki tulime mtoni, hapana. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Tumekubaliana na watakuja wataalamu kuja kupiga shule hapa. Yako mazao ambayo yakilima hapa pembeni kwenye mkingo, kwa sababu yana mizizi mirefu yanazuia mmomonyoko wa ardhi. Yako mazao ambayo ni rafiki kwa kilimo hapa pembeni yanazuia mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo tunataka tujaze humu pembeni, hasa kwenye eneo hili ambalo limezunguka daraja kwenda labda kilomita 3 huko na kilomita 3 huko. Watu wote wanaolima kwenye maeneo haya wajue kwamba kwa upana wa mita kama 60 kilimo kitakachoruhusiwa ni kilimo cha namna fulani.
Tumeshaiainisha mkoa mzima wa Morogoro madaraja haya, na kimsingi kwa hali ilivyo, kama tutakavyoenda kule mbeleni, kuna mengine kama moja tumeshajengewa, tumeshapewa fedha na tumelijenga, hilo litakuwa ni daraja la kudumu eneo la Luipa. Lakini kwa mkoa huu mzima tunayahitaji na zinahitajika fedha ambazo kimsingi serikali tuna imani itatupa kadiri ya bajeti itakavyokuwa zinapangwa. Kwa kipindi cha miaka isiyozidi mitatu minne tutakuwa tumekamilisha maeneo haya madaraja yote.
Tunashukuru ujio wako mkuu wa mkoa kuja kuangalia hali zetu na jinsi gani tulivyoathirika kwa mafuriko ya mwaka huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananchi wa kata Ilonga kwanza wanamshukuru sana Mama Samia kwa jitihada alizozifanya pamoja na mbunge wetu Salimu Alaudin Hasham kwa jitihada za serikali. Kwa sasa hivi ulikuja kule Mbuga na ukasema na waziri ukasema kwa tutaletewa hela sisi ya ukarabati na wenzetu kule kujengewa jipi. Shughuli sasa hizi unaziona zinaendelea na papo hapo wananchi unaona walivyokuwa kwa kutuletea kivuko hiki. Kwa kweli kwa mwaka huu kimetukomboa sana. Wananchi hao nawaona makazi yao yako ng'ambo hii, lakini shughuli zao zote za kiuchumi Ziko ng'ambo ya mto ambao unaona mazao yale ulikokoa ng'ambo kule ya pili.